Msisitizo wangu na ombi langu kubwa ni utoaji wa elimu. Tuna elimu ndogo sana kuhusu afya ya akili wa Tanzania kwa ujumla. Tunahitaji sana elimu kutoka kwenu. Kama mnavyojua, wagonjwa wengi wanaopata matatizo haya, baadhi yao kwanza huwa kugundulika inachukua muda mrefu. Hata kama ni makazini au wapi, unakuta mtu amekuwa demoted, kumbe ana matatizo ambayo anataka apatiwe usaidizi. Majumbani wengine wanafungiwa ndani, wanafungwa kamba, wanawekwa mahabusu za ndani ya nyumba, hakuna kutoka, huyu chakula mwekeeni huko huko, na madhara mengine mengi, mpaka mgonjwa kufikishwa hapa. Na tukumbuke hapa ndio senta yenyewe. Kwa hiyo wagonjwa kutoka Musoma, kutoka Kagera, Kigoma na maeneo mengine ya pembezoni ya nchi yetu, mpaka kufika hapo hospitalini mkampokea, huwa ni process ndefu. Tukiwa na uelewa na elimu ya kutosha kuhusu masuala haya ya afya ya akili, itatusaidia sana kupunguza unyanyapaa dhidi ya wale ambao wanapata matatizo haya. Na matatizo haya ni mapana. Tunachokijua sisi na kukiona watu wa kawaida ni zile dalili za mwishoni kabisa kule. Lakini kumbe nilipokuwa naongea na baadhi ya watumishi hapa kwenye mabanda, wakaniambia wanaanza kupima sonona. Kwanza sonona ndo nini? Kumbe ni masononeko. Kwa hiyo wengine anasononeka huko, inaathiri akili yake. Sisi kule mtaani hatuelewi kama huyu ana matatizo ya namna hiyo. Kwa hiyo elimu ni muhimu sana, itusaidie sote tuweze kuelewa mambo haya yanaendaje. Hata kule bungeni wakati fulani fulani huwa panatolewa wito kwamba wabunge wapimwe akili, wapelekwe Mirembe kwanza kabla ya tupate clearance. Tunapojaza fomu zile za kuomba ubunge, tujaze fomu tuje Mirembe tupimwe, na katikati ya muhula napo tupimwe tena. Hiyo maana yake na madiwani na watu wengine, yani viongozi wa kuchaguliwa. Sijui kama jambo hilo ni muhimu au sio muhimu, lakini kuna wengine wanasisitizaga kwa kweli, wanawasikia wanasisitiza sana jambo hilo. Hilo ni la wananchi, ni waachie wenyewe. Lakini ni kuonyesha tu kwamba yani kama mtu ana tatizo aweze kupata tiba. Nia sio kumbagua mtu, nia ni kuona kama tatizo lipo na mtu aweze kupata huduma ambayo inastahili, kwa sababu madhara ya afya ya akili ni makubwa sana. Tumeelezwa hapa na mwakilishi wa masuala ya madawa ya kulevya wanaopambana nayo, jinsi ambavyo kupitia madawa ya kulevya sasa hivi tumeanza kuwa na wagonjwa wengi wanaotoka upande huo, na inaathiri familia kwa kiwango kikubwa. Kuna maovu mbalimbali yanayofanywa kwenye jamii, na nyinyi mnajua. Kwa wanafunzi kunakuwa na utoro na ujeuri na ukorofi na ukosefu wa nidhamu dhidi ya walimu na wazazi. Na nichukue nafasi hii basi kuambieni wanafunzi, jiepusheni sana na madawa ya kulevya, sana sana sana. Na ukiona mwenzako anatumbukia huko, mnong'oneze mwalimu haraka, na mwalimu shirikiana na wazazi kuchukua hatua ili mtoto huyo aweze kupata msaada wa matibabu haraka iwezekanavyo. Matatizo ni mengi sana yanayotokana na matumizi ya madawa ya kulevya. Nitoe wito kwa wananchi wote, Tutoe ushirikiano kwa taasisi yetu inayopambana na madawa ya kulevya ili tuhakikishe kwamba madawa ya kulevya nchini hayawi ni kitu cha kawaida hata kidogo, kwa sababu athari yake kwa vijana wetu ni kubwa sana, ni kubwa mno. Lazima tujitoe kupambana na jambo hili ambalo ni janga la dunia nzima. Na nimeambiwa hapa Mirembe tuna wagonjwa ambao wamelazwa zaidi ya 220. Upande wa Isanga kuna wagonjwa wasiopungua 242. Alafu Itega ambako kuna outpatients ni zaidi ya 560 kwa wakati mmoja. Kwa hiyo hospitali hii iko busy sana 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 sana. Tunawashukuru tena kwa kujitoa wakati wote kuhudumia wagonjwa hawa na kwa kuwapenda. Na wengi tunakutana nao mitaani wakiwa wana nafuu kubwa, wamepona na wanachangia jamii tena kama kawaida. Miaka ya nyuma, wakati hospitali hii haitibu magonjwa mengine, ikiwa na specialize afya ya akili peke yake, ilikuwa unaweza kukutana na watu vijijini huko waliotibiwa hapa. Wakati likitumika neno la zamani lile la hospitali ya vichaa ambalo sasa hivi tunalipiga vita, ni swala la afya ya akili. Basi utakuta mtu alikuwa anatamba kwamba yeye ana faili la hapa. Yaani ukimgusa kwamba wewe, mimi nina faili Mirembe. Na alikuwa anaogopwa. Na hata ikitokea umebishana naye mtu anakuambia wewe hujui ana faili yule Mirembe. Kuwa na faili hapa ilikuwa ni sifa fulani, yani hagusiki, yeye yuko juu ya sheria. Lakini sasa hivi mambo ni tofauti na ilivyokuwa. Tunaomba watumishi muendelee kuongeza juhudi, bidii, msichoke, kazi iendelee. Na kazi kubwa zaidi mlionayo ni ya kutuelimisha kama nilivyosema mwanzo. Msichoke kuelimisha jamii. Chukueni vipindi kwenye redio, kwenye televisheni, kwenye mitandao ya kijamii na mahali pengine. Na niwapongeze sana waandishi wa habari kwa kazi nzuri sana ambayo mnafanya kutuhabarisha. Lakini kuweni karibu sana na staff ya hospitali ya Mirembe na hospitali zingine ambazo zinashughulika masuala ya afya ya akili, kwa sababu lazima uwe na afya ya akili ili mambo mengine yafuate. Huwezi kuwa mkulima mzuri kama afya yako ya akili ina shida. Huwezi kuwa mfanyabiashara mzuri kama afya ya akili ina matatizo. Yaani huwezi kufanya chochote cha maana kama kuna athari ya namna yoyote ile kwenye afya ya akili.